Na bado sijakimaliza, ila bado nasikia mzigo ndani ya uondoki wa kuendelea nacho. Kwa hiyo najua tumejifunza mambo mengi. Kama hujasikiliza, ukienda YouTube kuna series 5. Part 1, part 2, part 3, part 4, part 5. Kwa hiyo leo nadhani nitaendelea series ya 6. Kwa ambao hujasikiliza kuanzia mwanzo, nilikuwa nafanyaga asubuhi wakati watu wengi mkiwa hampo ibadani na wale waliokuwa wanawahi. Ila ni vizuri ukasikiliza, zimesaidia watu wengi, zimeponya, zimeinua sana sana sana. Na leo tutaendelea, sitarudi nyuma kuelezea tumeanzia wapi, ila tunaendelea mbele kidogo kwenye pointi ambazo kwa tunaendelea nazo. Jumapili iliyopita tulijifunza, tulianza sasa kiini kabisa cha kitu kinachosema jinsi ya kushinda nini? Majaribu. Si mnakumbuka eh?
Amen.
Mnakumbuka Jumapili iliyopita asubuhi?
Amen.
Tulianza tukazungumza vitu ambavyo vitakusaidia wewe uweze kushinda majaribu. Kwa nini nafundisha hili somo? Kwa sababu hivi, sikiliza. Kwenye haya maisha lazima upitie majaribu. Ukiwa mwanafunzi utapitia shule, ukiwa mtu mzima utapitia kiutu uzima, ukiwa kwenye ndoa utapitia ya ndoani, ukiwa mzee utapitia uzeeni. Kwa sababu huwezi kuwa kamili. Piga kidogo chini, sio juu sana. Huwezi kuwa strong.
Oh yes.
Huwezi kuwa na nguvu.
Ndio.
Huwezi kuwa na misuli bila kupita kwenye moto.
Amen. Amen.
Tukajifunza kwamba majaribu ni kipimo cha imani.
Oh yes.
Majaribu yanakuja kupima lile neno Mungu alilosema na wewe.
Amen.
Kama Mungu amekwambia wewe sio mgonjwa, lazima jaribu la ugonjwa lije ili lipime, je, unaelewa kweli kwa kupigwa kwa Yesu ulipona?
Ndio. Oh yes.
Kama Mungu amesema wewe sio kichwa, wewe sio mkia ni kichwa. Kuna saa unaweza ukashangaa unapata F, kuna saa unashangaa unafanya mtihani kama vile unafeli, lakini ile jaribu limekuja ili lipime hivi unavyojiamini kwamba ni kichwa, ni kweli ni kichwa.
Oh yes.
Jaribu linakuja kupima imani.
Amen.
Lakini jaribu linakuja kupima upendo wetu kwa Mungu.
Amen.
Tukajifunza kwamba jaribu la Ayubu lilikuja kupima upendo wa Ayubu kwa Mungu.
Oh yes.
Kwa sababu shetani alidhani Ayubu anampenda Mungu kwa sababu ya vitu alivyomzunguka navyo.
Ndio.
Ndio maana alivyoenda kwa Yesu akamwambia, si unampenda kwa Mungu? Umempa ngamia, umempa watoto, umempa hiki. Jamani Yesu, si unampenda Lightness? Cheki mume wake pale. Kanisa boy, watoto washombe shombe, kanisa zuri, watu wanampenda. Si umemzunguka, umempa gari, umempa nyumba yake ya kodishi, si ndio maana unampenda? Akasema, niruhusu niguse. Allow me to touch. Ndio utajua kweli Lightness anakupenda wewe au anakupenda kwa sababu ya mume, au anakupenda kwa sababu ya watoto, au anakupenda kwa sababu ya nyumba alionayo, au kwa sababu ya gari. Sababu siku ile alivyogusa gari langu, aliligusa. Ha! Nikalia hapa madhabahu, baba, baba, sina gari baba. Nikamwambia Lightness, tulia, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Nilikuwa nahubiri hapa, naona gari yangu hapo nje scraper, naona mainjili yamekaa pale nyuma, nasikia kuhubiri utashinda. Nikiangalia injini pale, nasikia moyo, oh, milioni 3 inahitajika. Nasema Mungu wangu. Lakini kwa sababu nilimwamini Mungu kwamba chochote kinachoruhusiwa na adui kije kwenye maisha yetu, Mungu ameshafanya mlango wa kutokea.
Oh yes.
Mbona mmenyamaza sana? Mimi sio mwalimu wa neno. Uwe, I'm a preacher. I need a church which is, unajua kanisa ambalo limechangamka. Mimi sio mwalimu. Pastor Godfrey akisimama akiongea hata msiposema amini kuna saa ya ligi. Maana simsikie kwambia semeni a a. Yeye anafundisha, mnaelewa, kinazama kinaingia mpaka tumboni kwenye utumbo. Ila mimi nataka watu ambao wana vibe, sema wana vibe. Tumetofautiana, ndio maana akawa yeye na mimi nikawa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi tukajifunza sasa jinsi, kama unaandika andika jinsi ya kushinda majaribu. Point ya kwanza tulizungumza juzi tukasema jenga mahusiano mazuri na Mungu, sio vitu. Sio nini?
Sio vitu.
Hivi unajua tuko kwenye kizazi ambacho watu wengi sana wanajenga mahusiano na vitu na hata wajijui. Sikiza mwanafunzi unanisikiliza. Ukiona umeenda darasani wakati wa fellowship unasoma, hiyo ni ishara kwamba umejenga mahusiano yako na elimu kuliko fellowship, kuliko Mungu. Sikudanganye. Unaweza usielewe. Kama sio kipindi mwalimu yuko darasani, yaani yule muda tu wa ziada, na ziada kuna fellowship. Alafu ukasema hapana, acha niendelee kusoma physics kwa sababu kuna maswali sijaelewa. Acha wao wakasali. My dear friend, uhitaji nabii akutabirie, can I prophesy? I see your love for God is going down. Oh, man of God, yes, yes.
Ukiona na mtu, sijui ndio mchumba, sijui ndio girlfriend, Mungu anakwambia muache. Sasa unaota mnashuka mtoni. Sasa unaota amekubeba kwenye baskeli, mmeanguka. Sasa unaota amekuwa mnapata ajali, wewe unakufa. Unaota anakuchoma kisu. Unavumilia tu. Hamna shetani, shindwa, toka pepo. Pepo. This is my love. This is my husband to be. This is my wife. Toka. Power, power, the blood of Jesus. Ni Mungu anakusemesha kwamba hicho unachokiona kuna hatari.
Oh yes.
Anakuambia jenga mahusiano yangu na Mungu anatamani tujenge mahusiano yetu na yeye, sio vitu.
Amen.
Ukifika kiwango cha kumpenda Mungu zaidi ya akaunti zako za benki, ukifika kiwango cha kumpenda Mungu zaidi ya masomo yako, ukifika kiwango cha kumpenda Mungu zaidi ya mume wako, ukifika kiwango cha kumpenda Mungu zaidi ya watoto wako na wazazi wako na nguo zako, my friend, vijana mnaonisikia, kuna siku mtatumiwa na Mungu, mtaenda kwenye kijijini kuhubiri Injili.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Umebeba begi lako limejaa mashati kama la Pastor Godfrey. Umebarikiwa, umenunua mashati yako yanayoeleweka, kaunda suti zinaeleweka, mtumishi amealikwa. Unafika pale unapiga gospel, alafu Mungu anakuambia usirudi na nguo hata moja nyumbani. Angalia hao vijana wapiga kinanda, angalia hao vijana wa injilisti, angalia nguo alizovaa, toa zote, rudi tu na Biblia yako ndio usigawe. Utatoa pale. Sasa ndio Mungu anapotupimaga. Je, unanipenda?
Oh yes.
Kwamba pale utakapoona kwamba nguo is nothing, pesa is nothing, sijui muda is nothing, kwa sababu ule muda ambao ungempa Mungu, kuna watu wako hospitali hawezi hata kunyanyuka.
Ndiyo. Ndiyo. Oh yes.
Lakini Mungu amekupa muda ili umwabudu, usemezane naye, kwa sababu kiu ya Mungu kwenye maisha ya wanadamu ni muda.
Amen.
Na ndio maana Mungu alipomuumba Adamu, tunaona cha kwanza, kila siku jioni alikuwa anamtembelea Adamu.
Oh yes.
Anaongea naye.
Amen.
Hivi mnanielewa?
Amen.
Are we together?
Oh yes.
Alikuwa anamtembelea Adamu jioni, jua likichwa, anasikia raha.
Oh, yes.
anasema Adamu, Adamu.
Amen.
And he was feeling proud to visit his man.
Yes.
Wana talk together.
Amen.
Yule ng'ombe ameruka, yule mbuzi amekata kamba. Mungu, yule tembo alikuwa anapigana na yule. Mungu, kile kifaru kimeama kwenye nyumba yake kamia huku. Mungu anamuelezea. Lakini dhambi ilipoingia, Mungu alipokuja bustanini alimkuta Adamu hayupo. Sio kwamba alikuwa yuko physically, hakukuwa na moyo wa Mungu na mtu, kwa sababu Mungu ni roho. Alikuwa akutana na Adamu wa mwilini, alikuwa anakutana na Adamu wa rohoni.
Oh, yes.
Kwa hiyo roho yake ilipochukuliwa na shetani, shetani alipochukua nafasi ya mahusiano, akawa sasa anamsikiliza shetani, amsikilizi tena Mungu, anamsikiliza girlfriend wake, anasikiliza mwalimu wake, anasikiliza wazazi wake, anasikiliza vitu vyake, hasikilizi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Oh, yes. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akaja anamtafuta. Leo Mungu anapoingia hata kanisani, kuna watu milioni imeingia hapa, lakini akili zenu haziko hapa. Huko kwenye ibada, lakini Mungu anakutafuta. Leo tuna makanisa mengi ambayo watu wanasema tunaenda kanisani, but hata wachungaji wenyewe wanaohubiri hawapo kanisani. Amekaa hapo anamwangalia yule dada na wigi zuri, nikitoka tu hapa nachukua namba yake ya simu. Yule dada anaonekana ana hela sana. Nikimwambia Mungu anasema utoe 50,000 ili huo mzimu wa kwenu ufe, ataitoa. Yaani anapiga mahesabu yake, anajua yeye. Leo tuna watu wengi ambao wanamwabudu Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu.
Oh, yes.
Kwa sababu gani? Anasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa.
Ndio.
Sema nakataa kupoa.
Nakataa kupoa.
Sema maanisha, sema nakataa kupoa.
Nakataa kupoa.
Sema ee Mungu, nisaidie.
Ee Mungu, Nisaidie.
Upendo wangu kwako usipoe.
Upendo wangu kwako Usipoe.
Unajua sisi zamani wakati tunakuwa, mimi nimezaliwa Pentecost FPCT. Sikuwahi kusikia babangu anampigia mshirika simu kumwambia njoo kanisani. Nawaambia kutoka rohoni. Sikuwahi kusikia mshirika anaacha tu ibada, yaani bila tu sababu. Mimi sikuwahi. Yaani mpaka wewe unamwambia babangu, hivi baba tunaochunga saa hizi mngeweza kuwachunga kweli nyie? Yaani sikuwahi kusikia yaani mchungaji tena anaongea eti oh watu sijui nini acheni yaani watu walikuwa wakiokoka Bwana. Wako na ngoma zao. Wanaimba twende juu Sayuni, twende.
Juu Sayuni, twende. Yani machozi yanawatoka, wanaimba hey, haleluya.
Amen.
Hawana viatu, hawana nguo nzuri, hawana chochote, lakini unakuta wanaimba hey, Bwana uniinue kwa imani.
Ndio. Ndio. Amen. Niinue kwa imani nisimame.
Ukimwangalia mtu anaimba kwa imani, anawezekana hajanywa chai, hajavaa vizuri, watoto wake wako peku, lakini anamwambia Bwana, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo.
Amen. Ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo.
Yani unaona hiyo upendo, yani unaona ile love, yani you see the love of God in people.
Amen. Amen.
Hao ndio watu walioweka msingi wa wokovu. Leo sisi tukasimama kwenye wokovu, lakini leo watu nguo tu za kufua anaacha ibada. Ameambiwa tu na rafiki yake, nina appointment ya kunisikiliza kwa shangazi yangu, anairisha ibada. Ana mitihani, wewe niangalie, ana mitihani kesho. Mimi nilijiwekeaga hivi, mtanisamee lakini sio nyie. Ila nikiwa chuo sio sekondari. Jumapili sitaka nisome. Nalitoka na GPA ya 4 point ngapi? Yaani nilijiwekea hivyo. Mimi nilikuwa ikifika saa 12 Mungu ananiona. Nilikuwa nataka sasa saa ingine sina nauli ya kutoka KCMC. Nilikuwa nakaa pale juu nje ya panda. Natembea kwa mguu mpaka nilikuwa nasali hapo mbele. Baada ya ile kanisa mbele tu hapo kama dakika 2. Nilikuwa nasali. Mume wangu ni shahidi. Nilikuwa natembea kwa mguu na visendo mkononi. Navaa viatu virefu kwa sababu ni mwana praise, lazima nivae viatu virefu nionekane. Vya 1000 nimenunua Memoria. Gauni la 500 na mkanda wa 500. Kwanza ile gauni ukiona unasema limetoka China. Mama mchungaji, mama Mtalitinya yule alikuwa ni mama mchungaji wetu msaidizi. Kila siku, Lightness, mbona unapendeza hivyo? Naambia hapa ni buku mbili mama. Kuanzia juu mpaka chini. Lakini naziombea, nikiamka usiku naziombea. Alafu nilikuwa mwimbaji wa injili. Sasa unakuta nimefulia sina hela mfukoni. Naambia Mungu leo nikiitwa kuimba na CD, watu watoe hela. Unarudi nyumbani 70,000. Yaani mchungaji alikuwa aniiti kabla sadaka hajatoka. Maana alikuwa anajua hela yote. Nimepiga maombi na nimefunga. Kipawa ni kitu cha thamani. Si mnanielewa? Alafu natoka KCMC unanikuta msichana natembea, natembea na nguo yangu nzuri na kiatu cha simple. Nikifika kanisa napiga haili yangu. Saa 1 usiku nitakutana na mimi narudi KCMC. Mume wangu alikuja akanikuta. Nilikuwa ni church girl, sema church girl.
Church girl.
Yaani ukija church, miongoni mwa watu watatu ambao lazima wa recognize, wa kwanza ni mimi. Front line. Akisema anayesoma Biblia, nipo na mic. Wimbo nipo. Kutafsiri, wow, hata kama sijui. Naanza. Mara yangu ya kwanza kuanza kutafsiri, alikuwa amekuja Marekani moja. Mimi sina tafsiri. Huyo Marekani akawa na semina mchana, ameshahubiri asubuhi, alikuwa anamtafsiria mchungaji Mtalitinya, alikuwa tunakaa kanisa moja. Mtalitinya alipomtafsiria, tukaenda nyumbani tukarudi jioni. Jioni pastor sijui gari yake ilipata shida njiani, akachelewa kurudi. Tumekaa tumeimba, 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 nyimbo zimeisha. Marekani watu wamekaa tu pale, hamna mtafsiri. Pastor mume wangu sio hata kipindi hicho kama alikuwa ameshakuja kanisani, siku hapana. Tulikuwa kanisa la kule Shimoni, ulikuwa bado hujaja. Mungu alikuwa hajakuleta bado. Mchungaji akanifuata akaniambiaje? Jamani wachungaji, Lightness, wewe si daktari, unaweza kutafsiri? Uko nikasikia sema ndio. Toka nimezaliwa sijui kutafsiri, tumboni mwa mama yangu. Jamani ujasiri ni silaha. Siko nasema ujumbe. Nilipo akaniambia chukua maiki, tafsiri mwanangu, usiogope. Akajua akanishika tu akamwambia mwanangu simama, utaweza, utaweza. Mchungaji wangu akawa anapenda kunitia nguvu sana. Niliposimama tu akaanza kile kima, oh God, you know. Yani sio you know, you know. Yani huku tongues, yani nikaanza kusita sita, afu libaba limeshiba limepanda. Akajua nimesita sita. Akaninyosha mkono. Repa seketere masia darababa. You are going to make it. You are a good translator. Keep on, woman of God. Ai. Nikasema mpaka nabii mtumishi wa Bwana ametamka maneno mazito hivyo. Nikapata vibe, sema nikapata vibe.
Kapata moto.
Mtalitinya alivyokuja akaniambia, yani endelea msichana, endelea. Kuanzia siku ile nikawa mtafsiri bora wa lile kanisa.
Amen.
Mpaka mume wangu alipokuja akajoin ile kanisa naye akaja akawa mtafsiri.
Amen.
Lakini from grass to grace.
Oh yes.
From shame to glory.
Amen.
Kujaribu, sema mahusiano na Mungu.
Mahusiano na Mungu.
Kwa sababu ukiwa na mahusiano na Mungu anakusaidia kufanya vitu ambavyo kibinadamu usingeweza kuvifanya.
Oh yes. Amen.
Ndio maana anasema anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Ndio.
Anasema akili zangu sio akili zenu.
Oh, yes.
Mawazo yangu sio mawazo yenu.
Oh, yes.
Pale akili zangu zinapoishia, zenu zinapoishia, ndipo zangu zinapoanzia.
Amen.
Sikiliza, there is what is called God ability. Kuna kale kawimbo si mnakajua.
Amen.
God ability. God ability is working for me, for me. Kale yani katamu. God ability. Yani ukikiona kwenye TV sasa watu wanakicheza kwenye makanisa huko unafurahi yani. Kwamba uwezo wa Mungu unafanya kazi ndani yangu.
Oh yes.
Uwezo, sikiliza, unatakiwa usiishi wewe, Mungu uwezo wake ndio uishi.
Amen.
Akija mtu ana changamoto, hauongei kama wewe. Yesu Kristo anaamka ndani yako, alafu yeye anaongea kwa niaba yako.
Oh, yes.
Ukiingia kwenye mtihani, kuna maswali ulishayasoma lakini huyakumbuki.
Oh, yes.
Ila Roho Mtakatifu anasema nitawakumbusha mambo yote.
Amen.
Ai, uwezo wa Mungu.
Oh yes.
Nakumbuka wakati nikiwa form, nimemaliza form 4. Huu sijawahi kuwapa ushuhuda. Niliwapa sidhani, sijui, nilitoa Machame. Nilitoa Machame ushuhuda. Nimemaliza form 4, mimi nilikuwa na akili, nilikuwa najua nitapata 1, ila napata 1 ya 18. Nikajua kabisa na 1 ya ngapi? Ya 18. Lakini nilipomaliza shule nikaendelea kujiombea. Mungu akaniambia nenda kadeki kanisani. Itakuwa ndio kazi yako. Wakati ukiwa unadeki kanisa kila siku na kulimia maua na kufagia, uwe unamwambia Mungu haja zako kwa ajili ya shule. Na nilikuwa nimechagua Msalato na shule zingine EGM nini, lakini kwa napenda sana EGM. Ila nikachagua Msalato PCB tu. Ya mwisho kabisa PCB. Wakati na deki na deki na deki kanisa, siku nikafika mlangoni. Nilipofika mlangoni nikasikia sauti, Lightness. Kwa kuwa umenitumikia kwa uaminifu kwenye madhabahu yangu. Sitakupa, akasema sitakupa division 1 ya pointi 18. Nitakupa division 1 ya pointi 11. Alafu akumaliza akaambia hautaenda Msalato, utasoma Kilakala. Maana unajua nilikuwa naambia Mungu, nilipofika nyumbani niligundua kwamba Msalato kuna shida ya maji. Dodoma ni kukame. Mimi nakuaga mgonjwa. Kwa hiyo nikasema Mungu nisiende tena Dodoma, ni mbali, nipeleke Morogoro Kilakala. Ila sasa sijajaza kwenye selection. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu, sema uwezo wa Mungu.
Uwezo wa Mungu.
Matokeo yalipotoka nikiwa pale Mkwarungo, Alpha ulipokuwa unasoma. Nimesimama pale dukani. Ha! Sasa hiyo nina imani, naambia tu gazeti la Kilakala likija nipeni. Sitaki gazeti lingine, kwa gari magazeti yanatoka, sio saa hizi mnaona kwenye internet. Nimesimama pale duka la Machame Hospital. Nikaona gazeti limekuja, Lightness, Kilakala, PCB, come on. God ability. Na kabla ya matokeo, baba yangu amekaa ndani, akapigiwa simu na mkuu wa shule ya Machame Girls. Mchungaji, hongera. Umetuondolea aibu. Mchu mwalimu, aibu gani? Mchungaji, umetuondolea aibu. Mtoto wako wa kike ameongoza kwa wani ya 11, wa pili amepata wani ya 18. Kwa hiyo ametuondolea aibu shule yetu. Amekuwa the best student. God ability. Mpaka kile Kiswahili nilichokuwa napataga F nilipata A. Kiswahili nilikuwa na A. Na mimi nilikuwa ni mbovu wa Kiswahili. Fasihi simulizi na fasihi andishi. Lakini nilipata A. Ila Mungu alijua. Ndio maana saa nyingine sio akili zetu. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo. Kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Unaweza usinielewe. Mimi nimeokoka kama wewe. Hata wewe experience God ability. Sio kila kitu lazima ni hela yako inunue. Sio kila kitu lazima ni akili yako ifanye. Unapoingia kwenye mtihani segine, mwambie Roho Mtakatifu, mimi nipungue. Swali sieleweki.
Wewe uongezeke.
Utasikia. Anasema nitakufundisha yote ya kupasayo kuyatenda. Roho ni mwalimu, ni mshauri, ni mkumbushaji, lakini kwa yale tu uliyoyasoma. Haleluya. Kwa mimi sijawahi kuwa na shida. Kwa sababu gani? God ability. Najua sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu. Leo Mungu akitaka niende mahali popote duniani, msijali, ndio sisi wanawake unajua tunavaa na hereni. Akitaka niende popote duniani, hata akitaka nitaenda. Unaelewa? Unaelewa? Sasa ni kwa nini nimesema ili ushinde majaribu, Jenga mahusiano mazuri na Mungu na sio vitu. Ndio maana hapo kusoma Yeremia 17 mstari wa 5 amesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Usimtegemee mwanadamu, hata mzazi wako. Mimi kabisa Mungu aliniambia nilivyoanza form 6 Lightness, ili nitembee nao mbali mrefu, nione mimi kama baba yako. Muondoe baba yako kwenye listi. Yaani muondoe kabisa, kwa sababu unapopaendea sasa hivi hawezi kukusaidia. Hapa inahitajika mkono wa Mungu mwenyewe. Baba yako hawezi kulipia ada. Hata tu hela kunipa nguo, kununua nguo za KCMC zile za kwenda chuo alishindwa kunipa. Nikafuata baba kaka moja amemwoa mzungu kule wapi? Kule Majengo, akaendaga kanipa hela 90,000 nakumbuka siku hiyo nilikuta hapo juu ya meza. Ndio nikaenda Kiboriloni, enzi hizo Kiboriloni kununua nguo za kwenda chuo. Baba ananiambia sina. Sina. Sema sina. Sina. Kwa nilivyoamua kumwangalia Mungu ambaye ni baba yangu. Wewe ni baba. Ni baba. Ni baba. Wewe ni baba.
Wewe ni baba.
Ni baba. Mwambie. Ni baba.
Ni baba.
Umeinuliwa
zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini.
Mpendwa, ukimtegemea Mungu atakuingiza mahali ambako mwanadamu hawezi kukuingiza. Atakupa vitu ambavyo mama yako hawezi kukupa wala baba yako. Kuna saa inafika anakupress kwenye mazingira ambayo unasema sina Mungu mwingine, sina tegemeo lingine, sina mahali pengine, lakini nauangalia tu msalaba. Na hizo nyakati mtoto yote wa Mungu lazima uzifikie. Nyakati ambazo utabaki peke yako, nyakati ambazo utakuwa na mtu akukwambia umependeza, nyakati ambazo hakuna mtu atakwambia chukua chakula, nyakati ambazo hakuna mtu atakwambia we ni mzuri, nyakati ambazo hakuna mtu ataona thamani hata ya kitu chochote cha kwako. Lakini hizo nyakati wa Mungu anaziruhusu ili tuangalie msalaba.
Oh yes.
Nyakati ambazo ukimwomba mjomba wako hela anakwambia sina, ukimwomba baba yako ambao ni sina, ukiangalia mazingira sina. Usijiue, mwangalie Mungu.
Amen.
Hizo nyakati zipo, na hizo nyakati zipo.
Oh, yes.
Tofauti ya sisi na watu ambao hatujaokoka, sisi tuna baba.
Amen.
Sisi tuna baba.
Amen.
Sisi tuna baba.
Amen.
Anasema mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Hagai 2 na anasema fedha ni zangu, dhahabu ni zangu, asema Bwana wa majeshi. Anasema njoo tuojiane, eleza mambo yako, nikupe haki yako.
Amen.
Hamtanielewa mpaka siku mtafika kwenye hizo level ambazo hata mchungaji wako hawezi kupa unachokitaka. Hata huyo mume wangu nimemwona hapo, kuna vitu hana vyangu. Hata nimlilie, nimpandie kichwani, nimbembeleze, nimrukie, nimrarue, nimchane chane, hana. Sasa hiyo natakiwa niangalie msalaba. Msalaba, yani msalaba sio mtu. Kwa hiyo ili ushinde majaribu, jenga mahusiano mazuri na Mungu. Na hii ni pamoja na kuishi maisha matakatifu. Na hii ni pamoja na kumpenda Mungu. Na hii ni pamoja na kujua jinsi ya kumwabudu Mungu. Kwa sababu ukitaka kujenga mahusiano mazuri na Mungu, lazima uwe mwabudu halisi. Hakuna kitu nashangaa kama watu wanaokuja kanisani wanakuta tumeshaabudu. Nyinyi watu siwaelewagi. Na sijui nitawaelewa lini, wala hamwezi kunishawishi. Hamna jinsi mtanishawishi kwamba eti mna mahusiano mazuri na Mungu yapi? Yaani sikiliza, mtu ambaye anajenga mahusiano mazuri na Mungu, ikifika ni time of worship, oh, pale ndio anasikia anachokora chokora, sema anachokora chokora, sema anatibuliwa tibuliwa,
Anatibuliwa.
Mahusiano mazuri, tunaabudu wewe uko chooni, tunaabudu wewe uko kule nje unaongea na simu, tunaabudu wewe unatoka hakuna. Unakaa kwenye presence, unakaa kwenye uwepo, alafu anakufinyanga, anakwambia mwanangu, naondoa kiburi.
Mwanangu, naondoa majivuno. Haleluya. Mwanangu, naondoa hasira. Una hasira sana, mume wako atakupiga vibao mwanangu. Naondoa hasira. Ile ya baba yako iko ndani yako. Kuna wanawake hapa na wanaume wakikasirika wanapiga vichwa chini. Twi. Kuna uje kuona watoto wenye hasira. Kitoto kidogo kinapiga kichwa hapo, hasira yake imepanda. Kuna msichana alikuwa anasoma naye, hasira ikipanda anatoa mapovu. Faa! Alafu ndio mke wako sasa, mama watoto. Mmekaa hapo ndani, hasira ya mama imepanda, mapovu yanatoka, anatetemeka. Utaenda wapi? Hiyo hasira inauawa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Maana inatoka hasira ya asili, inaondolewa baada ya kutengeneza mahusiano na Mungu, sio vitu. Sema nakataa.
Nakataa Kuweka mahusiano na vitu.
kuweka mahusiano na vitu. Ya tatu, ishi maisha ya maombi. Hiyo ambayo sikuzungumzia Jumapili. Kama unaandika andika. Ishi maisha ya maombi. Haleluya. Tunazungumzia jinsi ya kushinda majaribu. Ya kwanza, mahusiano na Mungu sio vitu. Ya pili, soma neno la Mungu na ulitafakari, kwa sababu ndio nguvu ya kukusaidia wewe. Neno la Mungu ni Mungu. Neno la Mungu ni Yesu. Bila neno hakuna kilichoumbwa. Bila neno huwezi kuwa kile Mungu anataka uwe. Cha tatu, ishi maisha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Luka 18:1 anasema hivi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Tumeambiwa imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu, lakini pia maombi yanafanya kazi nyingi sana ndani ya mtu wakati wa majaribu.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro 5:7 anasema hivi, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana. Sema sana.
Sana.
Sema sana.
Sana.
Sasa maisha ya maombi, Mungu anasema huku mkinitwika fadhaa zenu, kwa sababu mimi ninajishughulisha sana na mambo yenu. Wapendwa, wakati wa majaribu ndio wakati wa kuomba. Guse mwenzako ambie wakati wa majaribu.
Wakati wa majaribu Ndio
ndio wakati wa kuomba. kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kwenye jaribu lolote Mungu analoruhusu, mtwike kwa njia ya kuomba. Na pia lazima ujifunze kuomba maombi ya kufunga na maombi ya akiba. Labda nizungumzie kidogo ya maombi ya akiba, ndio wengi hamyajui. Ngoja nizungumzie kidogo, si niandika wapi. Kama unasoma hichi kitabu najua umeshayaona. Ngoja nifungue hapa kidogo tu. Maombi ya akiba. Haya maombi mamangu ndiye alinifundishaga. Mwanangu, omba maombi ya akiba kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya watoto wako. Lightness, omba maombi ya akiba. Maombi ya akiba amenivusha. Maombi ya akiba mama, maombi ya akiba ndio nini? Saa ingine tunalala nyumbani, yeye anachukua godoro na mtoto mdogo na msichana wa kazi. Anaambia mwanangu, naenda kanisani kuomba maombi ya akiba. Sina cha kwenda kuombea leo, ila naona niwaekee nyie akiba watoto wangu niliowazaa 6. Kwa hiyo ninaenda kuomba. Kuna siku aliomba ya maombi ya akiba siku 30. Mvua inanyesha Machame, anaondoka nyumbani usiku na godoro na msichana wa kazi na mtoto mchanga wa miezi 3, anaenda kulala kanisani. Atuambia ninaomba maombi ya akiba ili hata nikifa Mungu asiwaache, ili hata nikifa sauti zenu zisikike. Wanangu, inawezekana Mungu aliniwekea vitu vingi ndani yangu, lakini labda nitashindwa kuvitimiza, ila nyie niliowazaa kwenye tumbo langu mvitimize. Ninawaombea maombi ya akiba, hamtapotea wanangu, hamtaharibika wanangu. Wakati ule mdogo wangu alipokuwa analewa pombe, mnamkumbuka story yake. Mdogo wangu alipokuwa mlevi, nakumbuka akawa anakuja nyumbani amelewa. Kuna siku akaiba saa ya mama yangu, mama yangu akalia ile saa pekee aliyokuwa nayo. Ukiweka hela anaiba. Kuna siku mama yangu alikuwa amepewa mteja wa mbao, alikuwa anauza mbao, akaja na hela nyumbani, hana hela nyingine. Mdogo wangu akaiba hela zote za mbao za yule mama. Mama yangu akaja nyumbani analia, anasema Mungu, mdogo wetu akaanza kuuza bangi nyumbani. Ukikaa kidogo mtu anakuja mteja amenunua bangi. Huyo sasa tukasema huwezi kula vitu unaficha. Unaenda kuficha hela kwa jirani, unaficha vitu kwa majirani. Akipiga bia anapiga kreti moja. Anakaa anaangalia tu hivi. Mkiwa mnaomba, anaangalia tu hivi. Mama yangu anatuambia wanangu, huyu anamshika, akimshika anamwambia haya inaitwa maombi ya akiba. Ndio maana nilijua maombi ya akiba. Anamshika, anaenda chumbani anamtoa mdogo wangu wa kiume.
Anaambia good luck, sijazalia shetani watoto. Anamleta sebuleni, sisi tumekaa tunamwangalia. Anatembea naye rama sika yanda rabo seketere masayanda. Pastor good luck, ninakuombea maombi ya akiba. We sio mlevi. Ninakuombea maombi ya akiba. We ni mtumishi wa Bwana. Uliposika. Jamani msielewe. Rapa papa, hautavuta bangi. Nakuombea maombi ya akiba. Hautakosea kuoa mwanangu. Nakuombea maombi ya akiba. Lazima yatakutoa huko ulipo. Leo naambia mdogo wangu ni mchungaji msaidizi wa baba yangu. Aliokoka na miaka 35. Kwa sababu ya mama ambaye alijua kuomba maombi ya akiba.
Amen.
Maombi ya akiba ni maombi ambayo yanakusaidia baadaye.
Oh yes.
Akiba ya maombi ni kama unavyoweka akiba ya hela.
Amen.
Rafiki zangu mnaosoma, ombeeni masomo yenu maombi ya akiba. Sikiliza, andaa maombi ya chuo sasa hivi. Usiende kuandaa umeshafika chuoni. Jiwekee akiba ya kutosha ya kuombea ada yako ya chuo. Sio lazima usomee mkopo. Mume wangu kamaliza kulipa mkopo wiki iliyopita. Tanzania tumemaliza shule miaka ngapi iliyopita? 10 karibia. Ndio juzi wiki iliyopita kamaliza deni lake la loan board. Tukasema haleluya. Sasa sio lazima ukasomee mkopo. Kuna sponsors pia wana sponsor watu, wana sponsor watu. Lakini usipokuwa na maombi ya akiba, maombi ya akiba ni kitu ambacho kitakusaidia wakati yani huna nguvu ya kuomba. Unajua kuna saa unafika mahali huwezi kufanya chochote, umepaniki, umechoka, Umezimia.
Amen. Amen.
Maombi ya akiba yanainuka.
Oh yes.
Ni kama umefika mahali una hela, umeishiwa, unakumbuka kwenye akaunti yangu kuna 50,000.
Amen.
Hey, unasikia raha ya kwenda benki kwenye ATM kwa sababu ulisave. Sema ulisave.
Ulisave.
Sasa haya maombi ya akiba ni ya muhimu.
Oh yes.
Na ndio vitu vingi watu havijui. Saa ingine njoo tu hapa kanisani, wewe mwenyewe kujua kuna mkesha, kama madhabahuni, sema leo ninakuja kuomba tumwambie akiba. Namwambia mume ambaye simjui. Mume wangu Yesu, hata kama yuko kule saizi yuko kule Moshi pazuri anakunywa pombe. Oh, mimi mume wangu hapo ni shahidi. Mume wangu alikuwa Mkatoliki wakati mimi naomba mume anioe, kunioa. Alikuwa ni Mkatoliki anapiga salamu Maria. Ingawa alikuwa ameokoka lakini hajawa bado kwenye makanisa ya Pentekoste. Na mimi nimezaliwa Pentekoste, mtoto wa mchungaji, nisingeweza kuolewa na Mkatoliki. Mnanielewa?
Amen.
Hata Mluteri tu asingenioa, acha Mkatoliki. Babangu angenilaani kwa sababu wachungaji wa Pentekoste tunawajua. Sasa wakati Mungu alivyo ajabu, ikafikaga mahali mwanaume wa 9 aliponiumiza. Ikafika mwisho. Nikaanza kumwambia Mungu nataka yule wa kufanana na mimi. Nimechoka. Nimechoka. I'm tired. Nikasema navunja kila kitu nakuwa single. Sema single girl.
Single girl.
Nikabaki single, naomba, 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 naomba akiba, naomba. Mume wangu siku moja anasema tukawa tujuane, alikuwa anasoma KCMC na muona kibaskeli chake, alikuwa anakaa day. Yeye amekaa day kuanzia Old Moshi mpaka KCMC. Ni mtu na baskeli yake tu saa zote, baskeli baskeli. Kwa nilikuwa naona kama anapaki baskeli yake nje ya madarasa yetu. Sisi yani kuna library afu kuna madarasa. Kwa alikuwa anapaki baskeli. Kuna siku hata aliibiwa. Nikasikia watu wanasema kuna baskeli imeibiwa pale, mimi hata sijui kama ni yeye. Ile siku moja tukiwa chepo kanisani KCMC usiku kwenye overnight. Nikamwona ameingia na sweta yake alikuwa badilishagi na mashati yake ya vitenge yanaitwa Nelson Mandela. Yale ya Nelson Mandela. Kwa hiyo kuna kijana kazini kwetu alikuwa ametaga Nelson Mandela. Nikasema kaka sinamuonaga ameokoka. Nikawa namwangalia, nasikia tu kuvutiwa naye. Nikawa naangalia kama anaomba, maana mimi siye kumuona fellowship. Nikaona anaomba anazunguka. Sikuzingatia sana. Siku moja anasema Mungu akamwambia umeokoka lakini huna kanisa. Kwenye akaambiwa aende kwenye kanisa fulani hapa mjini. Hajawahi kusali makanisa ya kiroho maisha yake yote. Sio Katoliki. Si unawaelewa, lakini hata kama wameokoka huko lakini kutoka ni ngumu. Kwa hiyo kumbe kuna mdada alikuwa ameandaliwa na Mungu huku. Mwanaume akaenda kuvutwa. Utulinde vema Maria, utuongoze. Akapiga rikosa kayanda ramasika. Akaongozwa na Roho Mtakatifu. Siku hiyo mume wangu anaingia kanisani kwetu, nashangaa, huyu kaka sinasoma naye KCMC. Baadaye nadhani nilimuuliza, sikuchelewa. Nikamuuliza vipi? Shalom shalom. Ndio unajua anavyosalimiaga, shalom. Mbona sasa hajui kama tuko wote? Sisi tunasoma wote KCMC. Yaani nadhani siku ya kwanza alifanyia hivyo afu akaniacha. Nikanyamaza zangu. Jumapili ya pili nikamwona kibaskeli chake, akakipaki hapo. Anavaa mashati yake meupe tu kama nyie hapo. Na suruali nyeusi. Msafi. Nikamzungukia zaidi, shalom, shalom mtumishi. Shalom kaka. Ameshika kitabu chake mkononi. Yaani alikuwa kitabu Biblia.
Nikamwambia si tunasoma wote KCMC. Akaambia uko hapa, nikamwambia okay. Akaambia na mimi nimejiunga na nyie. Kama anakumbuka, sijui kama anakumbuka vizuri. Basi tukaendelea hivyo hivyo hivyo. Mpaka Mungu akaja akatuunganisha kama mke na nani. Sasa wewe mume wako saizi inawezekana hata yuko ila hilo la. Mke wako saizi ndio anapikia watu futari. Sasa kwa sababu uombi maombi ya akiba hayatoshi kwenda kumvuta kule alipo aje. Sema maombi ya akiba.
Maombi ya akiba.
Leo tunamwona yuko kanisani ni mchungaji.
Amen.
Sio padri. Ananiambia alikuwa anataka kuwa padri, sio zamani hizo, sio alikuwa anamsaidia padri kufukiza nini. Saizi yuko hapa anapiga gospel na kaoa mke, sio mtawa. Haleluya. Maombi ya akiba. Niangalieni usoni. Mnanielewa?
Amen.
Leo tuendelee kidogo. Nimeongea ushuhuda si anasikia, kwani mseme ni uongo na yeye si yuko hapo. Haleluya.
Amen.
Yesu alijua umuhimu wa kuomba maombi ya akiba ili asiingie majaribuni.
Oh yes.
Hey, maombi ya akiba ni akiba, ni kitu ambacho hutunzwa kwa matumizi ya baadaye. Akiba hutumika pale ambapo kuna upungufu au uhaba wa kitu hicho. Come on. Hata kama nitajihubiria mwenyewe, angalieni tu. Akiba humsaidia mtu wakati anapopungukiwa. Kuna saa unakuwa umepungukiwa ndani, moyo wako umeinama. Wapendwa, kuna siku matokeo yatakuja huko nyumbani kwenu, mtanielewa hapa saizi. Jiombeeni maombi ya akiba ya kupokea matokeo. Kuna dada mmoja alinitumia message akamwambia, mama, ui, yuko Mwenge. Shida nini mwanangu? Na sapo mbili. Yaani kama vile anaambia hata kuamka hawezi. Nikagundua tu huyo hakuomba maombi ya akiba ya kumsaidia kupokea zile sapo. Mimi kuna siku nilidisco. Ushasikia disco? Mwaka wangu wa pili nilirudiaga. Nafika kwenye ubao wa matangazo KCMC, nakuta nimerudia mwaka. Nimeandikwa discontinue. My God. Hamna jamani, mimi hamna eti vita sijapitia. Nikalia, nikafuata mkuu wa chuo nikamwambia, baba, inakuwaje narudia mwaka? Ndio maana mimi nimesoma miaka 5 badala ya 4. Kozi yetu ilikuwa ni miaka 4, ile nikasoma 5. Kaambia Lightness practical. Unajua practical sasa huwezi kujua. Yaani ukiambiwa practical sasa utajua practical wapi? Mgonjwa nimemtengenezea mguu. Tena yule mgonjwa akaokoka, alikuwa Muislamu anaitwa Saumu, akaitwa Lightness jina langu, na nikamleta kanisani kwangu, na mpaka leo yuko kwenye ile kanisa ninavyokuambia, yupo pale na mguu wangu amevaa. Hajachubuka, hana tembea, hana shida. Sasa mnaniambiaje nimefeli kurudia mwaka? Nikagundua tu lazima, kwa sababu nimbadilisha yule dada akawa mlokole. Ile ni vita. Mpaka leo ameokoka, mpaka sasa hivi ninavyokuambia ameokoka. Yule baba akanitia moyo akaniambia, Lightness, kwani una shida gani? Rudia tu, sponsor wako, unajua masponsor wetu walikuwa wanaongeza mwaka mmoja mbele. Atakulipia ada, nilishafuatilia nikajua utalipiwa. Unajua, nilimwambia Mungu, nitie nguvu. Nikashuka nani ice pale ushirika, nasema naenda kuapply chuo cha ushirika. Sitaki tena KCMC. Bora nianze ushirika nani degree ya kitu kingine. Roho yangu ikaniambia vumilia. Nikasikia yale maombi ya akiba ambayo nilikuwa naomba kwa habari ya masomo yangu ndio yalionibeba. La sivyo haikuwa rahisi. Unarudi unasoma shule darasa la nyuma na watu ambao walikuwa nyuma yako. Celebrity, ngoja nitoka celebrity KCMC. Celebrity amerudia darasa mwaka, sio sap. Maombi ya akiba yanasaidiaga mtu mahali ambapo hakuna msaada wa ziada. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Naongea na mtu. Sasa ngoja nimalizie point afu tumalize. Namalizia hapo hapo, sitakuwa na point nyingine yoyote. Wale wanaosikiza mtandaoni, maombi ya akiba ni muhimu sana rafiki yangu, uwe Ujerumani, uwe Marekani, uwe China, uwe Japani, uwe Kilimanjaro hapa tulipo, uwe Dar es Salaam, Tanga, Dodoma, Mwanza, jifunze kuomba maombi ya akiba. Sahau kila kitu kwenye hili somo la jinsi ya kushinda majaribu, lakini rafiki yangu unayenitazama sasa hivi, maombi ya akiba. Unajua hatujihubiri si wenyewe, kuna maelfu ya watu wanatuangalia. Kwa hiyo lazima tuwa involve hapa pia. Sasa ngoja nimalizie hapa hii point. Akiba ni maombi. Akiba ya maombi ni kama askari anayefanya mazoezi kabla ya vita. Wakati wa vita ukifika ni rahisi kushindana sababu ya yale mazoezi. Sema mimi ni askari.
Mimi ni askari.
Nitafanya mazoezi kabla ya vita vyangu.
Nitafanya mazoezi Kabla ya vita vyangu.
Ili wakati wa vita vyangu ukifika, niwe nimefuzu.
Ili wakati wa vita ukifika, Niwe nimefuzu.
Ushindi wa mchezaji yoyote au askari Unategemea na mazoezi aliyofanya huko nyuma. Hey! Mnaweza msinielewe. Praise ambazo hazina mazoezi hazieleweki. Sauti ambayo vocal, mimi zamani nilikuwa najifunzaga vocal. Nikija asubuhi nikiamka kwenda kanisani, nachukua mto. Watoto wangu walikuwa wananiigizaga, sio kama nadanganya, hata mume wangu ni shahidi. Mito yangu ilikuwa inajiaga na lipstick. Mpaka watoto wangu wanachukua mito yao. Watasikia kwa wanajua. Nafanya mazoezi ya vocal. Sema vocal.
Vocal.
Nikiimba hapa vocal litoke. Unafikiri nipata wewe ni baba. Najua nakuja kuimba. Niko Sasa mume wangu anacheka, watu wananicheka, mama wangu ananicheka, lakini najua vocal. Ili nikisema hey, hiyo sio upako, hiyo ni mazoezi. Si mnanielewa? Maana Mungu anakutumia sawa sawa na ulivyojitengeneza.
Amen.
Kama ni sauti lako limekula machumvi mengi linakuwa halitakuwa na upako hata kama una mafuta. Mafuta ya Roho Mtakatifu changanya na mazoezi ya vocal, unakuwa the best.
Oh, yes. Amen. Amen.
Jana nilipata kamoja moshtiki aisee, sije unayo ngoma. Yaani yule na piano ukiwaweka pamoja. Eish. Yule kijana anaimba ni mfupi hivi kama Zakayo. Kama Zakayo. Lakini akishika, hey, kama kijana wewe, mbona sauti yako hailingani na ufupi wako? Huko ndani kama kuna litanki limekala voko. Sema akiba.
Akiba.
Hata sasa hivi napanga kwenda kuanza mazoezi. Nimeshajisajili 80,000 kila mwezi. Nataka nianze kunyanyua vyuma. Haleluya. Akiba, sitaki kuja kwa mbibi. Mimi nimechoka, uso umekunja. Mume wangu nitakuingiza kama utapenda. Tunaenda. Ataambia tafanya kunena kwa lugha. Nimeshajisajili kule naenda. Unatengeneza mwili. Haleluya. Nikiwa na miaka 80 nikisimama hapa. Mwili umefanyiwa mazoezi. Sio unaamka tu shalom. Nani anataka maisha? Jimu zipo mama, sema jimu zipo. Jimu zipo. Sema akiba. Mtaniona suni naanza tu. Ila sitaposti. Haleluya. Ushindi wa mchezaji yoyote au askari unategemea na mazoezi aliyofanya huko nyuma. Hata wakati wa mazoezi hata wakati wa njaa, ni wale tu waliokuwa wameweka akiba ndio wanakuwa na furaha. Mkristo ambaye amewekeza katika maombi anapokutana na jaribu, hata kama wakati huo hawezi kuomba, ila akiba ya maombi inampa kuvuka jaribu. Piga basi hata makofi.
Amen.
Mara nyingi watu wanapokuwa na furaha na utoshelevu huwa wanajisahau na kuacha kuomba. Wakati unapoona kuwa maombi ndio, wakati unapoona kuwa kuna amani, ndio wakati mzuri wa kuomba maombi ya akiba. Wanafunzi, kama mnaondoka msijali. Mungu awabariki sana. Naona kiongozi wenu ameshasimama. Au haleluya, madam, ni wakati wao kuondoka? Saa 7 kamili eh? Jamani msiogope, hao wanachukuliwa bado. Mama ndio mwalimu wa zamu, amesema saa 7 kamili. Martha ameniambia ndio mwalimu wa wewe, si ndio mwalimu wa zamu hiki? Msiogope, mko na mwalimu wa zamu. Sasa mnaogopa nini tena? Eti mpiga kinanda. Mbona mwalimu wa nini leo? Sema tuko na mwalimu wa zamu. Aliniambia juzi mwalimu wa zamu. Kwa saa 7 kamili ndio mtatoka, msiogope. Mwalimu wa zamu yupo, atawaandika majina, atawatiki. Hata najua atatoka katiki wanafunzi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maombi ya akiba unaomba saa ngapi? Saa ile ukiwa na furaha. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida. Hey. Kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Sema salama.
Salama.
Sema basi.
Rohoni ni salama rohoni mwangu.
Sema salama.
Salama.
Salama. Ni salama.
Ni salama
rohoni mwangu.
Limepigiwa na mazoezi. Sio tu livoko. Spidi upo?
Nipo.
Sema akiba.
Akiba.
Akiba ya mazoezi ya kuomba.
Amen.
Njoo leo, sema naweka akiba ya kumwombea mume wangu ambaye simjui. Unakaa hapo kanisani tu ripa saka yanda ramasika ya yule mwanaume Yesu, hata kama ni mrombo, ondoa roho za pombe ndani yake. Bwana, hata kama ni wa kibosho, ondoa roho za kujiua ndani yake Yesu. Huyo mwenzi wangu, hata kama kwao Bwana hawashikagi hela, Yesu namwombea, sijui alipo, sijui alivyo, sijui sura yake, sijui ni mbilikimo Yesu, sijui ni kipofu, sijui ni kiwete, sijui ni bubu, sijui ni kiziwi, lakini Yesu namwombea, akija nipe moyo wa kumpenda, akija nipe moyo wa kumpokea, akija nipe moyo wa kumkubali, akija nipe moyo wa kumwelewa, akija nipe moyo wa kumbeba. Angalia usoni. Auombi mke sasa unataka mke. Mume wangu aliniambiaga, mume wangu, naomba nikuulize swali. Ulianza kumwombea mke wako wapi? Alitufundishaga hapa. Akasema kuanzia akiwa sekondari. Kwanza kuna notebook yake niliona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Aliandika akiwa hajaoa, ni mbali sana itakuwa. Mpaka mke, sura, elimu, sijui awe form 4 alikuwa ameandika form 4. Sijui maji ya kunde, akuandika mweupe sana wale mweusi. Nilisoma ile nani notebook. Sasa mimi sijui maji ya kunde, akaandika hawe ananena kwa lugha. Hicho ndio kilikuwa cha kwanza. Awe ananena nini?
Kwa lugha.
Hakuandika kabila lakini. Ila maji ya kunde niliona, elimu niliona form 4. Kuna vitu sivikumbuki lakini alikuwa ameviandika. Kwa naamini wakati alikuwa akifikia swala la kuombea mke, hajamzumu rohoni. Baba maji ya kunde, baba form 4 na kuendelea, andika form 4 na kuendelea. Baba awe na akili timamu. Baba kabla hajaja kwangu hakikisha unamjaza nguvu za Roho Mtakatifu. Kabla hajaja kwangu hakikisha anapiga rekosa katara masia dara baba baba enda ramasika yanda rabasikate, asije bila hizo lugha. Yesu ndio mke anayemtaka. Kwa mimi ilibidi Mungu anijaze chap kwa ajili ya jamaa aliyekuwa anaomba mahali. Akiba. Mseme mwenzako mwambie umeweka nini wewe? Hivi mnanielewa?
Amen.
Ompeni akiba. Uonapo amani, uonapo utulivu, uonapo una chakula, weka chakula. Na wafundisha hapa kuhusu hela, naambia kama mtakuwa hamna akaunti kwenye hili kanisa nitawashangaa. Eti sina hela mama, nitakuwaje na akaunti? Weka hata 1000 kwa wiki, ukosi. Weka hata 500 kwenye akaunti yako. Ukitoka hiyo mwanafunzi ulioko hapa, kafungue akaunti ya NMB, kuna akaunti ambazo hazikatwi makato. Mtu umepewa 5,000 na mtu zawadi, toa hapo buku, karushe kwenye akaunti. 500 weka. Siku hizi mawakala wanakubali kuweka. 200 tumbukiza, naye atakuuliza. Atajua labda umelipa labda kodi ya pango. 100 weka. Tuma hata kwa simu. Kuna siku utashangaa ukienda kuchungulia ile akaunti yako unanunua masofa. Akiba. Mtu mwenye akiba hata akigongwa, akijigonga unafikia anashtuka. Anaanguka. Ajikumbuka kuna 500,000 baba. Hata akiabudu, unafikia anaabudu analia, anateseka sana kwenye kuna kulia kwa upendo, kuna kulia kwa shida. Hey, mtu ambaye ana chochote zaidi ya nguo alizovaa, hata sana anaabudu. Nifinyange, nifinyange. Hajikumbuka hata 100. Yaani hata ambiwe ghafla pa kuna msiba, ajue ataenda au atachangiwa. Nifinyange, nifinyange. Ila mtu akijua ana akiba mahali kuna milioni, kuna 200,000, kuna 500,000, kuna 50,000. Oh, nifinyange. Anatabasamu kidogo. Akaunti inasoma. Jifunze kuweka akiba. Kuna yule watoto wangu wanasikizaga kwenye katuni wa nini? Bongo nini? Bongo Kid. Weka akiba. Ndani ya jikopo nikamwambia niimbie, kumbe kwa Sunday school. Akiba itakusaidia. Si mnakumbuka zile nyimbo za Bongo Kid zinaimbaga pale? Nani Mr. nani yule anaimbaga? Mr. Bing, Mr. nani? Simkumbuki ile baba anaimbaga wale kina mbuzi, si unamuona tembo, si Weka akiba, akiba. Sasa mimi leo sikwambia akiba ya hela, utajijua na hela. Sikwambia akiba ya chakula, nakwambia akiba ya maombi. Akiba ya maombi. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia niishie hapo tuombe. Akiba ya maombi. Leo nataka tuombe akiba ya maombi. Leo nataka tuombe kwa kumaanisha. Tumwambie Bwana, sikiliza, usiombe kitu ambacho unacho. Leo nataka uweke akiba ya kitu ambacho hauna.
Yaani sitaki uombe kitu pastor utakuja hapa utatongoza maombi. Nataka tuombe vitu ambavyo hatuna. Pastor, naomba nikiwa naongea hapa madhabahuni. Nataka tuingie kwenye prayer. Akiba ya maombi na uya rekodi, usikatishe tafadhali. Akiba ya maombi. Akiba. Pastor atatuongoza hapa. Akiba. Watu wanazimia kwa sababu hawana akiba. Watu wanakata tamaa kwa sababu hawana akiba. Watu wanachoka kwa sababu hawana akiba. Watu wanaishiwa kwa sababu hawana akiba. Shetani akijua akiba yako imeisha ndio anakujaga kukusalimia. Pastor, endelea.
Nifanye kama wewe unifinya, Shetani alipoasi mbinguni akakokota theluthi ya jeshi la malaika, yani 1/3 ya malaika walioumbwa na Mungu, shetani aliondoka nao, ndio wa mapepo wa leo. Lakini Mungu bado alibakiwa na maelfu, makumi elfu tunasoma, na maelfu mara elfu. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa ana zaidi ya uhitaji wake, yani alikuwa na more than nini? More than enough. Haleluya! Hiyo ndio silaha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama utakapoimba wimbo, alafu Roho atakuongoza wewe kama wewe. Haleluya. Nifanye kama
wewe unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe unifinyange, nifinyange.
Akiba hiyo inayozungumziwa hapo ni kutangulia nyakati. Yaani unaweza ukaomba mambo yako ya miaka 5 mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona matajiri wengi kinacho wana nini kwamba watu walifanyeje? Yaani wameenda maisha yao ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakayachukua yale mambo wakayaleta wakati uliopo. Kwa hiyo wakati wanaenda wao wanakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo faida ya nini? Ya akiba. Yaani kununua mbele yako, yaani buying your nini? Buying your future. Haleluya. Yaani unaweza ukamwombea mtu ama kitu ama jambo ama biashara ama watoto ama elimu ama utumishi ama nini vya mbele, yaani mambo ya ambayo huna saizi ukae ukijua yako mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati unapofika pasiingiliwe na nini, ulimwengu wa roho unakuwa umeuandaa. Sema Roho Mtakatifu, saa hii kamata ufahamu wangu, kamata kichwa changu, kamata akili yangu, kamata hisia zangu, kamata maamuzi yangu, kamata masikio yangu ya mtu wangu wa ndani, kamata akili yangu, kamata macho yangu ya mtu wangu wa ndani. Niongoza hii unayajua ninayoyahitaji ya mbeleni, ya miezi ijayo, ya masiku yajayo, ya miaka ijayo, ya karne zijazo. Rapakaparakatata, mwambie niongoze Roho Mtakatifu. Iparia kataya apapapapashanda bababaria. O, ninasikia itume damu ya Yesu. O rapakoporia pakayanda. O, ninakutuma we damu ya Yesu. E papapapashanta papara apapapapaposa katatara. O, damu ya Yesu katika wiki yangu inakuja. O, damu ya Yesu katika miezi yangu inakuja. O, tangulia mbele yangu e damu ya Yesu. O, ninakunyunyiza kwenye miezi yangu inakuja, wiki yangu inakuja, miaka yangu inakuja, miaka 5, 7, 10, 15, 20, 25, 30, 40. O, tuma damu ya Yesu kwenye wakati wa kuja. Epakaparapakataria pakaranta. O, pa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 shanda bababara. O, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. O, miaka yako ijayo, siku zako zijazo, o, utazishinda kwa damu ya Yesu. O, damu ya Yesu itakunenea maisha marefu. Damu ya Yesu itakunenea afya unapoitanguliza kwenye wakati wako ujao. Epakaparapakataparia kakaka. Epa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 shanda. O, Yesu Kristo na mjumbe wa Agano Jipya, ona damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko ya Abeli. Oh, ninanyunyiza damu ya Yesu. Oh, niliposimama hapa nikasikia kutuma damu ya Yesu. E baba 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 shanda baba bara. Oh, ninakunyunyiza we damu ya Yesu. Oh, kwenye miaka yangu inayokuja, oh, mwaka wangu mmoja unakuja, miwili, mitatu, oh, minne, mitano, sita, saba, nane, tisa, 10, oh, 15, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Oh, ninakunyunyiza damu ya Yesu katika wakati wangu unaokuja kwa habari ya kusudi la kuumbwa kwangu. Oh, ninanyunyiza damu ya Yesu. Nyunyiza, nyunyiza, oh, damu ya Yesu kwa habari ya kusudi lile Mungu alilokuokoa akakuleta duniani. Oh, kwa siku zako za mbeleni. Oh, kwa mwaka wangu ninanyunyiza damu ya Yesu. Kwa mwaka unaofuata 27 damu ya Yesu, 28 damu ya Yesu, 29, oh, damu ya Yesu ikanene yale ya kiungu, madhihirisho ya kiungu kwa kusudi la kuumbwa kwangu, la kuokolewa kwangu. Aparapakatari apakaranda. Oh, na Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya, ona damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko ile ya Abeli. Oh, ninanyunyiza damu ya Yesu apakarapa kwa miaka yangu 10 ya mbele, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, oh, 90, 100, 110, 120. Oh, damu ya Yesu ni ya kiroho, haiwezi kuexpire katika ulimwengu wa roho. Oh, mimi ndimi Bwana Mungu wako, oh, nilikukomboa kutoka nchi ya Misri. Oh, fungua sana kinywa chako nitakujaza. Epakaparapakarakataya. Oh, damu ya Yesu ninakutuma. Epakakaparia pakayanda rabababosha. Epabababakoria bandara bababara. Oh, damu ya Yesu haita expire kwa sababu ni jambo ni ya kiroho. Oh, katika miaka inayokuja, oh, mimoja, mbili, tano, saba, 10 inakuja mbele, damu ya Yesu inatangulia. Apakarabakosi na mama mama yedede baba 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 jada pakara kataya mande e baba baba koria basinda. Oh, damu ya Yesu ninakunyunyiza e pakaparapakoria basanda kwa kusudi la kuumbwa kwangu. Oh, mwaka miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mbele, 15, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Oh, ninakutuma we damu ya Yesu. Oh, tangulia mbele yangu katika ulimwengu wa roho, ukanene mema rapa koria e baba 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 shanda. Wakija mawakala wa kuzimu na sadaka zao wanaikuta damu ya Yesu ilishanena kwa habari ya Godfrey. Oh, poropokoria 2026 ilishanena, 27, 28, 29 ilishanena, 30, 40 ilishanena, 50, 60, 70, 80 ilishanena rapa koria. Oh, sadaka zao zinaambiwa umechelewa, alishatangulia mbele rapa kora. E baba baba, hii damu ya Yesu ikanene mema miaka 5, 2, 7, oh, 10, 15, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, oh, 90, 100, 110, 120. Hata kwa mke wangu naituma damu ya Yesu kwenye hiyo miaka mbele ni kwa Daniel favor na blessing. Watoto Mungu katupatia. Oh, damu ya Yesu, nenda nenda nenda. Oh, ninakunyunyiza hata kwa pari ya mamangu mzazi kaparakatoya. E baba baba, ninakutanguliza nenda. Oh, damu ya Yesu nakunyunyiza. E pakaparapakoria basanda. E baba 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 shanda baba baba. E baba baba bosa. Baba baba bosia. Yes, yes. Nyunyiza, nyunyiza. Nyunyiza, nyunyiza. Ile hali ya kiuchumi ulionao sasa uwezi enda nao mbeleni. Nyunyiza. Oh, damu ya Yesu ikanene ongezeko, ikanene kupanuliwa mahali pa hema yako. Apakaparapakoria. Oh, ndoto zako nyingi, damu ya Yesu itanena, ila pia pesa itamalizia. Kuna sehemu ya rohoni na sehemu ya mwilini. Oh, poropokoria basanda. Kuomba pesa sio dunia. Ripokoporia pakayanda. Oh, damu ya Yesu kanipanue kifedha na kimali. Oh, Zaidi na zaidi, 20, 26, 27, 28, 29, 30, miaka yangu, oh, 40, 50, 60 zangu, 70, 80, 90 zangu, oh, 110, 120, oh, damu ya Yesu ukanunue, oh, damu ya Yesu ukanunue, ukanunue hali yangu ya kifedha, oh, itangulize mbele damu ya Yesu. Aparabakoria baswanda aparabakokoria bainda.